Neno la Mungu linasema Mithali 6:6-6. Ewe mvivu, mwende chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Ewe mvivu, mwende chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Tunaona hapa jambo la kwanza ambalo Mungu halimpendezi ni swala la uvivu, ni roho ya uvivu. Hii nguvu ya uvivu imewashika watu wengi sana. Watu wengi wamekamatwa na hii nguvu ya uvivu. Wao wanaona kitu cha kawaida au ni jambo la kawaida, lakini kumbe ni roho ambayo Mungu haimpendezi. Ni vitu ambavyo Mungu wetu wa mbinguni huwa havimfurahishi, ikiwemo ni jambo hili la kwanza, uvivu. Uvivu tumeona katika hii Mithali 6:6 anasema kwamba ewe mvivu, mwende chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Kumbe uvivu Mungu huwa unamchukiza. Lakini uvivu huu huko wa aina mbili. Kuna uvivu wa kiroho na uvivu wa mwilini. Uvivu wa kiroho na uvivu wa mwilini. Lakini sisi mahali hapa tunazungumzia sana uvivu wa kiroho ambao Mungu ndio unaomchukiza. Mungu huwa haumpendezi kuona kwamba watu wanashikwa na hii nguvu ya uvivu. Uvivu huu wa kiroho watu wengi wanakamatwa nao. Nakuta mtu amefika katika hema la Mungu, anashindwa kutafakari, anashindwa kukaa kusikiliza sauti ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu. Anaanza kupatwa na uvivu, analala madhabahuni, analala kanisani, analala mbele za Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Unaona kabisa huyu mtu kwenye ulimwengu wa roho amekamatwa na nguvu ya uvivu. Huyu mtu kwenye ulimwengu wa roho ameshikwa na hii roho ya uvivu kiasi kwamba kama ni mchana yuko hemani analala. Je, mtu huyu ukimwambia amke usiku wa manane aende mbele za Mungu katika hali ya kupeleka haja za moyo wake, katika hali ya kupeleka maombi, ataweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mchana tunashindwa kukaa mbele za Bwana kwa uaminifu, kusogea mbele za Bwana kwa kutamani, yani kwamba natamani moyo wangu, akili yangu, mwili wangu vyote vikae mbele za Bwana, unaanza kusita sita, unaanza kupatwa na hii uvivu, unalala kanisani, unalala madhabahuni, unalala kiasi kwamba unashindwa kuisikia sauti ya Mungu. Je, usiku? Kumbe Mungu anachukia na hivi vitu vya uvivu. Mungu hapendezwi na hii nguvu ya uvivu. Kwa uvivu huu unampelekea huyu mtu atashindwa kuomba mbele za Bwana. Uvivu huu unampelekea huyu mtu atashindwa kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Ile nguvu ya uvivu imemkamata. Roho ya uvivu iko ndani yake. Kwa hata ukimwambia omba hawezi, fanya hivi hawezi, kwa sababu hii roho ya uvivu imekamata ufahamu, imekamata ile nguvu ya ndani ambayo Mungu amemuumbia yeye kwa ajili ya kwenda mbele zake, kwa ajili ya kusogea mbele za Bwana. Kwa ile roho ya uvivu imekamata maisha ya huyu mtu. Lakini pia hii ni rohoni, bado ukija mwilini, mtu wa hivi ni mvivu kama analala hemani. Je, katika maisha yake ya mwilini yapo katika mazingira gani? Maisha yake ya mwilini yapo katika nguvu gani? Bado unakuta huyu mtu amekamatwa hadi ufahamu. Maisha pia ya mwilini yapo katika hatua ngumu na mbaya, yapo katika hatua iliyochoka ambayo haitamanishi hata kuielezea au kuitazama. Lakini kwa sababu yeye anaona ni kitu cha kawaida, ana relax, anaona kwamba ni sawa yeye kupitia yale, ni sawa yeye kuishi vile, ni sawa yeye kukaa vile. Kumbe hapana, kuna hii nguvu ya uvivu ambayo imekamata, inamshindwa huyu mtu, anashindwa kwenda mbele za Mungu kufanya maombi, anashindwa kwenda mbele za Mungu kumsihi Mungu ampe kitu, labda biashara au kazi, anashindwa kwenda mbele za Mungu hata kumtolea sadaka kwa sababu ya nguvu ya uvivu. Haleluya.
Amen.
Tutoke kwenye hiyo roho ya uvivu.
Amina.
Uvivu ni mbaya. Uvivu unaumiza familia. Uvivu unatesa afya. Uvivu unatesa uzao wako, kwa sababu wewe ukiwa kama mzazi, labda ni mama au ni baba au ni mtoto, unatamani ukaone hatua fulani ya mafanikio. Labda tuchukulie ni mtoto anasoma kwa bidii ili akaone amefanikiwa kwenye elimu yake, lakini huyu mtoto anatamani kuona amefanikiwa, lakini hana juhudi ya kusoma, hana juhudi ya kuamka usiku wa manane kumwambia Mungu kuhusu masomo yake, hana juhudi ya kwenda shule na kumsumbua mwalimu kumuuliza habari ya masomo yake. Huyo mtoto ufaulu utatokea wapi? Nguvu ya uvivu imemkamata. Lakini mtoto mwenye juhudi ni yule ambaye ataamka usiku, atamuomba Mungu. Baada ya kumaliza kumuomba Mungu, atachukua vitabu, atapitia maswali yake machache, na baada hapo atajiandaa, ataelekea shule. Na akifika shule atakuwa na wenzake katika magroup discussion, bado atauliza na walimu, atauliza na watu waliomtangulia kimadarasa ili apate Fahamu aweze kufaulu katika elimu yake. Ndivyo uvivu unavyotesa watu. Haleluya. Tutoke katika hivi vifungo. Vifungo vya uvivu ni vibaya. Vinatesa maisha ya watu wengi, vinatesa familia zetu, zinatufanya tushindwe kupiga hatua ya kuelekea kwenye mafanikio kwa sababu ya uvivu. Haleluya.
Amen.
Uvivu. Ewe mtu wa Mungu, amka usinziae. Maandiko anasema amka ewe usinziae, ufufuke katika wafu, utoke kwenye hizo roho za wafu ambazo zimekukamata, utoke kwenye haya maagano ya uvivu ambayo yameshika. Unalizika kuona wazazi wao walisha kwenye nyumba ya tope, na wewe Mungu amekubariki kupata room mbili, ukasema nimejenga. Hapana, kataa, toka kwenye hizo nguvu za uvivu. Haleluya. Ni lazima ukubali kutoka ili ukamwone Mungu.
Amen.
Utatokaje? Ni kuondoa hizo nguvu za kuvua hilo vazi la uvivu. Usipokubali wewe mwenyewe kujivua hilo vazi, mafanikio ni magumu kwako. Haleluya. Tunamwona Petro alivyomwona Bwana Yesu akiwa anatembea juu ya maji, alimwambia Bwana, niamuru nije. Akamwamuru. Lakini Petro jambo la kwanza alipiga hatua. Alichukua hatua ya kutoka kwenye chombo na kuanza kutembea juu ya maji kumfuata Bwana. Kwa hiyo na wewe piga hatua, chukua hatua ya kuvua hilo vazi la uvivu, umwambie hapana, Mungu nimesikia sauti yako. Sasa kila uvivu, uvivu wa kiroho, uvivu wa kimwili, ninauvua ndani yangu. Sasa nataka niwe mtu ambaye nitasimama katika hali ya kukutumikia wewe, nitasimama katika hali ya kufanya kazi. Haleluya. Anasema asiyefanya kazi na asile. Lakini tunaona leo mtu analizika. Analizika na yale maisha aliyokuwa nayo. Hapana. Hapana. Hicho ni kifungo, watu wa Mungu, ambacho adui anatamani kuona umebaki hapo. Adui anatamani kuona kila siku haujakuwa, haujaongezeka, uvivu umekushika mwili, umekushika nafsi kiasi kwamba unasema siwezi. Hapana. Hakuna aliyezaliwa anaweza, bali unapochukua hatua katika ulimwengu wa roho ndipo Mungu anapokutia nguvu ya kwenda kufanya kitu. Haleluya. Kwa ni kiasi cha wewe kuanza kuchukua hatua iliyokuwa njema, ili utoke kwenye mavazi ya uvivu, ili utoke kwenye hizo roho za uvivu. Amka usiku, anasema amka ewe usinziae, ufufuke katika wafu. Kwa kumbe tumefunikwa, tumevishwa haya mavazi. Kwa ni lazima uanze kuamka, uanze kutoka. Haleluya. Toka kwenye nguvu ya uvivu. Tutoke katika hilo eneo. Tuanze kuwa ni watu tunaomtafuta Mungu katika njia ya maombi. Mwambie Baba, hapana, hii roho ya uvivu ambayo imenishika hata nashindwa kusogea mbele zako, nashindwa kuomba, nashindwa kuamka kwa ajili ya kuomba, nashindwa kusogea madhabahuni kwa ajili ya kutafuta wewe. Hii roho ninaiondoa ndani yangu. Ondoa hizo nguvu za uvivu. Zikatae mtu wa Mungu, zikatae mtu wa Mungu. Mungu yuko mahali hapa, anasikia maombi yetu, anasikia sauti zetu, anamsikia kila mmoja mmoja wetu mahali hapa. Ni wewe mwenyewe kiasi cha kuanza kusimama kwa ujasiri na kukisogelea kile kiti cha rehema, ukimwambia Mungu, nimesogea mahali hapa, ninavua mavazi ya uvivu ndani yangu. Haleluya. Kataa roho za uvivu kwako. Kataa roho za uvivu kwa kizazi chako. Kataa roho za uvivu kwa ndugu zako. Adui akishaweka hii roho ya uvivu ndani ya familia, hakuna hatua njema, hakuna mafanikio. Tamaki ni pale utabaki kuona wenzako wanapiga hatua, utaanza kuwatafakari mambo mengi magumu na mabaya, kumbe hapana, vazi la uvivu ambalo limekugharimu wewe, unashindwa kutoka. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Tuache. Kwa katika hii habari ya uvivu, unashindwa kumsogelea Mungu katika njia ya maombi, unashindwa kumwendea Mungu katika njia ya kutafakari neno, unashindwa kumsogelea Mungu katika njia ya kutoa sadaka. Roho ya uvivu imekukamata. Lakini kumbe anasema kwamba katika tukivua ili vazi la uvivu, tunapozidi kumuomba Mungu, anasema ombeni, ombeni msije mkaingia majaribuni. Tuombe tusije tukaingia majaribuni. Adui ni kama simba angurumaye, akizunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Adui yako mjui ni nani, amesimama katika njia gani, anazunguka kwa design gani, anakutafuta ni wapi umekaa vibaya ili apate kukamata. Hii vazi la uvivu liondoe ndani yako, likatae mtu wa Mungu, ili uwe ni mtu ambaye umeamka kutoka rohoni. Rohoni umeamka, umesimama, ukimwambia Baba, sasa hivi naingia kwenye maombi. Umesema ombeni tusije tukaingia kwenye majaribu, nami sasa hivi ninaomba. Haleluya. Hata ile sala ya Bwana amesema usitutie katika majaribu.
Utamwambia Mungu vipi usitutie katika majaribu endapo wewe hilo vazi la uvivu limekushika moyo wako, unashindwa kumsogelea Bwana kwa njia ya maombi? Haleluya. Kwa ni lazima kuna nyakati nyingine uanze kuchukua hatua wewe mwenyewe binafsi ya kuondoa hiyo nguvu ya uvivu ndani yako, na ukamwambia Baba, usinitie katika majaribu, usiruhusu majaribu kwangu. Haleluya. Lakini utaombaje kama uvivu umekukamata? Utaendaje mbele za Bwana kama nguvu ya uvivu umekushika mawazo yako? Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu halimpendezi. Ni jambo ambalo Mungu linamchukiza. Ni uvivu. Ni uvivu. Haleluya. Tutoke katika hizo nguvu za uvivu. Lakini bado kuna jambo lingine ambalo Mungu linamchukiza, ni katika hali ya kutamka. Matamshi, kuzungumza. Tunatamka mabaya, tunazungumza vibaya, tunaombeana mabaya, pia halimpendezi Mungu. Haleluya. Tukaangalia kitabu hiki cha Yakobo. Yakobo 3 anasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Haleluya. Yakobo 3:1. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia mwili wake wote kama kwa rijamu. Kwa kumbe tunaona mahali hapa kutamka, kunena, kuzungumza, tunamkosea Mungu. Amesema hapa tusiwe walimu wengi, tusiwe kila kitu unakifahamu, kila kitu unakijua. Mtumishi wa Mungu hapa amezungumza kwamba anasema usiwe mwalimu juu ya mwalimu. Haleluya. Hebu kuna nyakati zingine mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe kunyamaza, nipe nguvu ya kutulia, nipe nguvu ya kunyamaza. Kumbe katika hali ya kutamka unamkosea Mungu, unamkosea mwanadamu mwenzako, lakini pia unamkosea Mungu. Haleluya. Angalieni, twatia rijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi watageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo kali, zinageuzwa na usukani mdogo sana. Hapa akatolea mfano wa farasi. Watu wengi tunaona jinsi farasi, ng'ombe, tunawafuga ng'ombe huko, wanakuwa wamefungwa kamba katika midomo yao, wamefungwa zile kamba ngumu katika midomo ili kuzuia wasipate kula, lakini bado zile kamba zinawaongoza wao. Bado pia akachukulia hapa meli, jinsi meli ilivyokuwa kubwa katika bahari, lakini ile meli inaongozwa na kitu kidogo, inaongozwa na msukani mdogo sana. Japo haijalishi kwamba meli ni kubwa na ipo katika eneo kubwa, lakini bado meli inaongozwa na kitu kidogo sana. Kwa tunafananishwa na sisi kwamba mwili wetu ni mkubwa, lakini tunaongozwa na kiungo kidogo hiki, ulimi. Ulimi. Kwa katika matamshi tuchunge sana ndimi zetu, jinsi tunavyotamka, jinsi tunavyotamka. Yamkini tunapotamka tuwa tunakosea, huwa tunafanya tofauti, huwa tunafanya ambavyo tunawaumiza wenzetu na hata kumkosea Mungu wetu. Haleluya. Lakini nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na mwanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Anaongelea hapa bado ulimi. Tunafuga wanyama wa bahari, ndege, vyote tunawafuga. Tunaweza kuvimiliki, tunaweza kuvimudu, lakini ulimi ni vigumu.
Tunashindwa kuutunza, tunashindwa kumiliki. Lakini unapokuwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu, Mungu anakutia nguvu, unakamatwa ulimi wako, unakamatwa kinywa chako, Mungu anakuisha upya, unatii kile ambacho unapaswa kuongea ndicho utakachoongozwa katika hali ya kuzungumza. Haleluya. Kina mstari wa 9 anasema kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Yote ni kazi ya ulimi. Kwa huo ulimi unamuhimidi Bwana, lakini kwa huo huo pia ulimi unalaani wanadamu wenzako. Angalia kiungo kilivyokuwa kidogo, lakini kina nguvu kubwa. Lakini kina nguvu kubwa sana ya kufanya kazi. Ulimi unaweza kulaani na ulimi unaweza kutoa baraka. Haleluya. Huo bado ulimi anasema kwamba twamuhimidi, twamuhimidi. Kwa kumbe mahali hapa tuko, mara ukiambiwa usifunge kinywa chako, peleka sifa mbele za Bwana, peleka haja zako mbele za Bwana. Ni ulimi ndio ambao unatakiwa wewe uanze kumiliki, kumwambia nataka tu, saizi tupo kwenye ibada, tunaenda kumtukuza Mungu. Ninafungua kinywa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Lakini ukimalizia ule mstari wa 10 anasema katika kinywa kile kile kutoa baraka na lahana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Tuache kuzungumza vibaya. Tuache kutamkiana mabaya. Tuache kuombeana mabaya. Kutamka. Chunguza sana matamshi yako. Chunguza sana unachokiongea. Chunguza sana unachotamani kukizungumza. Yaani ni heri ukaonekana umenyamaza lakini una maana mbele za Bwana. Haleluya. Ni heri ukaonekana ujui lakini unatamani kitu mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Unauzuia ulimi wako. Unazuia kutamka kwako. Kwa ni vitu ambavyo Mungu havimpendezi. Tumeanza kuona uvivu, tumekuja kuangalia hapa kutamka, matamshi yetu, matamshi. Jinsi gani tunavyotamkia wenzetu, jinsi gani tunavyozungumza na wenzetu. Wewe utachukulia kwamba umezungumza kitu cha kawaida sana, lakini kumbe yale matamko yanafanya kazi. Yale matamshi yamemuumiza mwenzako. Haleluya. Tuchukulie sisi tukiwa kama wazazi nyumbani, watoto wanatukwaza, wanakera kwa kiwango kiasi fulani, wewe unaweza ukatamka mabaya juu ya mtoto. Na usifikirie kwamba ulivyotamka kwa wakati ule hutoyaona, lakini jinsi yanavyozidi kukua yanaendelea kutokea, yanaendelea kutimia. Kumbe kwa nini? Mama ulitamka mabaya juu ya watoto wako. Mama ulitamka magumu. Haleluya. Kwa tuangalie sana jinsi gani tunavyokuwa tunazungumza na wenzetu. Tuangalie ni jinsi gani tunavyokuwa tunatamkiana, ni jinsi gani tunavyokuwa tunaombeana, ni jinsi gani tunavyokuwa tunazungumza tunapokuwa tumekaa kwa pamoja. Lakini pia Mungu halimpendezi. Jambo ambalo halimpendezi ni tamaa. Tamaa. Tamaa Mungu huwa haimpendezi. Kienda katika kitabu cha Kutoka, Mungu pale alimpa Musa amri. Aliweka na hii neno tamaa katika zile amri 10. Tamaa. Alisema usitamani mali ya jirani yako, wala punda wake, wala mjakazi wake, wala nyumba yake, usitamani. Lakini kwa nini leo wengi tunatamani vitu vya wenzetu? Tunatamani. Haleluya. Unafikia tu sasa, natamani na mimi ningekuwa na nyumba kama hiyo. Hapana, tumekataliwa tamaa. Tamaa ni mbaya. Tukaangalia kitabu kile cha Yakobo, waraka ule wa Yakobo 1. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Haleluya. Yakobo 1:14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa kumbe tamaa huwa inakuingia wewe mwenyewe binafsi. Unapotamani kitu cha mtu, unapotamani mabaya, ndivyo unavoenda kwenye hiyo nguvu ya ubaya. Kwa sababu ndio kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Unapotamani kwenda kufanya mabaya, ndipo unapoelekea. Usiseme kwamba fulani alinishawishi. Hapana, tamaa yako ilikupelekea huko. Ila kuna nguvu ya adui ambayo tayari kashaona moyo wako unapopenda tamaa hiyo, akakuvuta na kukupeleka huko kwenye ugumu na mabaya.
Haleluya. Kwa tuache tamaa. Tamaa ni mbaya. Tamaa haimpendezi Mungu. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu anavichukia katika maisha ya Mkristo. Ni vitu ambavyo Mungu hapendi kumuona Mkristo anapita katika hivi vitu. Uvivu, kutamka pamoja na tamaa. Ni vitu ambavyo Mungu havipendezwi navyo. Haleluya. Tukiweza kutoka katika hivi vifungo, ninamwamini Mungu wa madhabahu ya Upanga wa Moto, kuna kitu tofauti Mungu ataenda kukifanya maishani mwetu. Kwa sababu umekubali, umekubali. Kwa tendo la kukubali kusogea mbele za Bwana ni la kwako, ni la hiari yako wewe mwenyewe, ni la binafsi, ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Mtumishi wa Mungu alisema hapa, tendo la toba ni wewe mwenyewe kukubali kusogea mbele ya msamaha, mbele ya kiti kile cha rehema kwa ajili ya kwenda kuomba toba. Unavyosii ile nguvu ya toba, ndivyo Mungu anapokutolea hivi vitu vyote ambavyo vimekamata maisha yako. Ndivyo Mungu anapokutolea hivi vishawishi vyote ambavyo vinajaribu wewe kukudanganya, ambavyo vinajaribu kukuvuta na kuelekea katika dhambi. Haleluya. Ni wewe mwenyewe kuwa mwenye utayari. Kwa kumbe nianze kuchukua hatua. Kama tulivyomwona Petro alichukua hatua ya kuanza kumwelekea Bwana Yesu kwa kutembea juu ya maji. Na wewe chukua hatua, mtu wa Mungu. Ondoa roho ya hofu ndani yako. Petro alianza kuzama baada ya kuweka hofu ndani yake akazama. Kataa roho za hofu. Kataa hizo roho za hofu zinazokurudisha nyuma, zinazokufanya zikuvute na kukudanganya. Haleluya. Tukiangalia hii roho ya tamaa, tamaa ni mbaya. Tamaa hazimpendezi Mungu. Tutoke kwenye hivyo vifungo vya tamaa, lakini bado kuna nguvu hapa ya wivu. Wivu. Tukaangalia kitabu kile cha Mwanzo ishinde. Haleluya. Tunaona hapa jinsi gani Mungu, hawa watoto wawili Kain na Habili walivyoenda kutoa sadaka. Lakini mmoja alitoa sadaka ambayo si njema, mwingine akatoa sadaka ambayo ni mzuri inayompendeza Bwana. Mmoja akabarikiwa, mmoja ile sadaka yake Mungu hakuipokea. Kwa yule mwingine ambaye alikuwa ni mkubwa akashikwa na ghadhabu, akashikwa na wivu, akashikwa na wivu ndani yake, akasema kwa nini? Kwa nini mdogo wangu amepeleka sadaka ya wanyama, Mungu amemwonekania, kwa nini isiwe mimi? Kwa ile roho ya wivu ambayo ilivyokaa ndani yake ikapelekea kwenda kufanya mauaji kwa ndugu yake. Haleluya. Kwa kumbe tunaona hapa wivu ni mbaya. Wivu unapelekea hatua mbaya katika maisha yetu. Unashindwa kumtumikia Mungu, unashindwa kumuomba Mungu, unashindwa kusogea mbele za Bwana kwa sababu una ghadhabu, una wivu ambao umekamata maisha yako. Haleluya. Unasema kwa nini? Kwa nini? Hapana. Hicho ni kifungo. Ni kifungo ambacho kinatesa ufahamu wako, kinatesa maisha yako, kinatesa fikra, kinatesa uzao. Wivu. Tuache, tutoke kwenye hivyo vifungo. Tutoke kwenye hizo roho za wivu ili tukaweze kumwona Mungu akituinua, akitufanikisha na akituongeza zaidi. Ni lazima ukubali kutoka kwenye hiki kifungo cha wivu. Haleluya. Lakini pia kuna ushawishi. Tukaangalia kitabu kile cha Mithali, Mithali 1:10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Haleluya. Anasema hapa, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Tunaona hapa jinsi gani ushawishi. Katika ushawishi ndipo kwenye hili neno la kutamka. Tumeona hapa kutamka. Mtu anakuwa na matamshi, anakuwa na maongezi yenye ushawishi wa kupelekea wenzake mabaya, wenye ushawishi wa kupelekea wenzake sehemu ngumu. Haleluya. Mtu anaweza akamwambia wenzake, unaenda kwenye mazoezi ya uimbaji leo? Ndiyo naenda. Ah, mimi siendi. Na wewe usiende bwana. Tutaenda Jumamosi ijayo. Usiende huko bwana, tutafanya hivi, tutamwambia madam 1 2 3. Tena amemshawishi mwenzake mabaya. Na kweli kwa sababu ameisikia ile sauti ya kushawishiwa ikamkamata, ikamdanganya na ikampeleka kwenye mabaya. Ameshindwa kusogea katika uimbaji, ameshindwa kusogea katika kumsifu Mungu. Haleluya. Ushawishi. Maneno yetu, kutamka kwetu, kuwe ni kwenye ushawishi wa kuwaleta watu mbele za Bwana. Kuwe ni kwenye ushawishi wa kuwaleta watu hemani mwa Bwana.
Sio tunawashawishi watu mabaya, sio tunawashawishi watu magumu. Haleluya. Tunawakatisha tamaa. Unamshawishi mtu kiasi kwamba unamkatisha tamaa ya kumtafuta Mungu. Hapana. Tuwe ni wenye ushawishi mzuri. Tuwe ni watu tunaoshawishi wenzetu kumsogelea Bwana, lakini sio ushawishi wa mabaya. Mungu anakataa ushawishi mbaya. Haleluya. Ni vitu ambavyo Mungu havimpendezi. Ushawishi, kushawishiana magumu, kushawishiana mabaya. Mwenzako anapotamani kwenda kumtumikia Mungu, wewe unamrudisha nyuma, unamshawishi kutokufanya hicho kitu, unamshawishi kutokwenda mbele za Bwana. Anajisikia kwenda kutoa sadaka, unasema usitoe leo, acha Jumapili ijayo tutafute 1 2 3 tutaenda kumtolea Bwana. Hapana, pale alipoisikia sauti ya kutaka kwenda kutoa, mwache akatoe mbele za Bwana. Haleluya. Lakini wewe unaanza kumshawishi kwamba acha, acha. Amen. Tuwe ni watu wenye ushawishi mzuri tunapoenda mbele za Bwana, tunapokaa na wenzetu, tunapokuwa katika hali ya mazungumzo, tuwe ni watu wenye kushawishiana mema, tuzungumziane mazuri, tuache kutamkiana mabaya. Tuwe ni wenye ushawishi ambao mtu akikaa akasema natamani niende kanisani, nimesikia fulani akiniambia 1 2 3 habari za madhabahu fulani, natamani niende mahali hapo, natamani. Huo ndio ushawishi ambao Mungu anautamani kuona kwako. Haleluya. Tuwe ni watu ambao tunatamani kushawishiana mazuri. Lakini pia ukienda katika ile Zaburi 1, Zaburi mstari wa kwanza, Zaburi 1 mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Heri mtu yule asiyekwenda kwenye shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji. Hii yote ni katika hali ya hapa ushawishi, ushawishi. Kwa huyu mtu haendi katika hizo njia, afati, asimami na hao wakosaji. Huwezi kumshawishi mabaya, huwezi kumuondoa katika mstari wa kimungu. Haleluya. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Kumbe tunaona kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kutamkika watu wanapokaa wenye mizaha, wanashawishiana mabaya, wanashawishiana magumu, wanashawishiana kuto kumjua Mungu. Basi unapokaa na wenzako washawishi habari za Yesu, waeleze habari za Mungu, waeleze habari za matendo makuu ya Mungu, jinsi gani Mungu anaonekana katika madhabahu Upanga Moto, jinsi gani Mungu yuko mahali hapo, jinsi gani Mungu anaponya. Haleluya. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Kwa kumbe tunaona hapa Mungu anapendezwa na huyu mtu. Mungu anapendezwa na huyu mtu anayetafakari sheria zake. Ye Mungu ndo anayemtazama. Kwa kama ni mtu ambaye anatafakari hii sheria ya Bwana, katika hii roho ya uvivu hayupo. Kwenye hii nguvu ya uvivu tayari ameshatoka huyo mtu. Haleluya. Lakini kama bado ana nguvu ya uvivu, atashindwa kutafakari sheria ya Bwana, atashindwa kutembea kwenye nguvu ya Bwana. Kwa ushawishi haumpendezi Mungu. Tuache kushawishiana mabaya, bali ushawishi wetu sisi ukawe ni wa kuwaambia watu habari za Yesu, habari za matendo makuu ya madhabahu ya Upanga Moto, jinsi gani Mungu wa madhabahu hii anavyofanya mahali hapa, anavyoinua watu, anavyowatendea watu, anavyowabariki watu, anavyowatoa watu chini na kuwapandisha juu. Ni jinsi hiyo Mungu ndo anatamani kuona tunavyotenda mbele zake. Haleluya. Haleluya. Lakini pia ushawishi wetu sisi ukawe ni ushawishi wa kuambia watu matendo makuu ya Mungu, habari za Mungu, jinsi gani tunapaswa kumshukuru Mungu, jinsi gani tunapaswa kumwendea Mungu katika njia ya matoleo yetu, ya sadaka zetu, ya mali zetu. Huo ndio ushawishi ambao Mungu anautamani. Tusio tunaenda mbele za Bwana tukiwa mikono mitupu. Wiki mzima tunaona Mungu ametulinda, wiki mzima tunaona Mungu ametutetea, ametupigania, ametuinua. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametenda juu yetu ambavyo tunaviona na tusivyoviona, ni vingi. Lakini je, leo ni ibada ya matendo makuu ya Mungu mahali hapa? Umekuja na sadaka yako ya shukrani mbele za Bwana?
Ukimwambia Baba asante, ukimwambia Baba asante, nimeona ukinitoa kwenye hivi vifungo vya uvivu, vya kutamka, vya tamaa, wivu, shawishi. Nina sadaka hii ya shukurani mbele zako. Nimeona wiki yote ukitupeleka makazini, umepeleka watoto mashuleni, umetuvusha barabara kuu, umetuepusha na ajali, umetulinda tunapolala, tunapoamka, tunapotembea, tunapozungumza, tunapokula. Ni nani? Mimi ni nani Baba? Ila nimerudi kusema asante. Nimekuja mbele zako Jumapili ya leo, ninasema asante. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.